Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 16, 2024, siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa za kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa za kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Tanzania ni kicheko mzigo wa madeni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, inasema Tanzania ni kicheko mzigo wa madeni, miradi ya SGR, bwawa la Nyerere na miundombinu. Hiyo ni Tanzania kicheko mzigo mzito wa madeni. Lakini siri nyuma ya maisha ya waumini wa Mwamposa. Siri nyuma ya maisha ya waumini wa Mwamposa. Lakini Atifu ni hatari zaidi kwa CCM kuwa upinzani. Atifu asema ni hatari zaidi kwa CCM kuwa upinzani. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema kwenye gazeti lako la Mwananchi, utata kutoweka bwana harusi na mfanyabiashara Dar es Salaam. Utata kutoweka bwana harusi na mfanyabiashara Dar es Salaam. Lakini tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira lenye habari kubwa inayosema dua ya kumwombea Rais Samia yatikisa Mkuranga. Hiyo ni habari inayosema dua ya kumwombea Rais Samia yatikisa Mkuranga, ni kwa uongozi wake kuendelea kuhudumia kwa utulivu, amani na ushirikiano. Waumini wa Kiislamu Kikristo wahudhuria, mawaziri na manaibu wa waziri na wahudhuria. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hiyo ni dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na wawekezaji wa serikali LATRA wasaidia kupunguza ajali. Huyu ni Msigwa asema wawekezaji wa serikali LATRA wasaidia kupunguza ajali. Huyo ni Msigwa. Lakini Benki ya Dunia yaipongeza Tanzania kwa mradi wa SGR. Benki ya Dunia yaipongeza Tanzania kwa mradi wa SGR. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Majira. Na kwenye gazeti la Wamachinga lenyewe kuna nini kwa asubuhi ya leo? Ni TCRA yakabidhi kompyuta kwa washindi wa hisabati. Hao ni mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA yakabidhi kompyuta kwa washindi wa hisabati. Lakini maelfu wakutana kuombea amani taifa. Maelfu wakutana kuombea amani taifa. Na nusu watahiniwa ugavi ununuzi wa feli mtihani. Nusu watahiniwa ugavi ununuzi wa feli mtihani. Wanawake watakiwa kudai risiti kielektroniki. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga, inasema wanawake watakiwa kudai risiti za elektroniki. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenyewe lina habari kubwa inayosema makamu wa rais kufungua mkutano mkuu wa TAKUKURU Arusha. Makamu wa rais kufungua mkutano mkuu wa TAKUKURU Arusha. Na wazazi watakiwa kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Wazazi watakiwa kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hiyo ni habari inapatikana pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Na Dr. Biteko ahimiza mshikamano wa taifa ili kuleta maendeleo. Dr. Biteko ahimiza mshikamano wa taifa ili kuleta maendeleo. Na kwenye gazeti lako la Mwanahabari kuna habari inayosema shehena za nyaya za TANESCO TRC yakamatwa Rufiji. Shehena ya nyaya za TANESCO TRC yakamatwa Rufiji. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako kuna nini? Waangukia pua. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari, inaanza na habari inayosema waangukia pua, hujuma kwa taifa, polisi Rufiji yakamata shehena kubwa ya nyaya za shaba zilizokuwa na miundombinu ya TANESCO na TRA. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Lakini wafanyabiashara wawili wahukumiwa kunyongwa. Nini kilichojiri? Lakini habari kubwa inasema wafanyabiashara wawili wahukumiwa kunyongwa. Tanzania yapigiwa mfano haki utawala bora duniani. Tanzania yapigiwa mfano haki utawala bora duniani. Hilo ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini kwenye Taifa Tanzania kuna habari kubwa inayosema Ulega tumwombe Rais Samia apate nguvu ya kuendelea kuongoza. Na Dr. Moleli aeleza faida za sekta binafsi kusaidia sekta ya afya. Lakini ni hujuma dhidi ya SGR au uhalifu wa kawaida. Huku jeshi la polisi likiwa linaonyesha shehena la nyaya za shaba zikiwa zimekamatwa. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania linaeleza ni hujuma dhidi ya SGR au uhalifu wa kawaida. Lakini mshikamano huleta maendeleo kwa taifa. Huyo ni Dr. Biteko asema mshikamano huleta maendeleo kwa taifa.
Lakini kwenye Taifa Tanzania, gazeti lako la Tanzania Leo na lenye habari inayosema Dr. Samia shujaa ang'ara kimataifa. Dr. Samia shujaa ang'ara kimataifa, maelfu washiriki dunia, washiriki dua ya kumwombea Rais Samia. Maelfu washiriki dua ya kumwombea Rais Samia. Lakini fisi aua wawili akijeruhi sita Shinyanga. Hiyo ni habari kubwa inayosema fisi aua wawili na kujeruhi sita Shinyanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema Tundu Lissu aibua mazito mtandaoni. Na tukiachana sasa na magazeti kwenye kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Taifa Tanzania, linaanza na habari inayosema Ramovic team sasa itacheza, lakini ni shujaa Kibu aipaisha Simba. Huyo ni Kibu Dennis Prosper, na Mungu yatoka nyuma ya shinda goli 3-2. Lakini kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye michezo linaandika Simba yaongeza matumaini kutinga robo fainali shirikisho. Lakini uwanja wa Taifa Msumbiji wafungiwa kuchezwa mechi za kimataifa. Na gazeti lako la Jamvi la Habari, Simba kiboko ya Waarabu yapiga dakika za jioni waumia kupigana. Lakini washambuliaji Azam wampa kiburi kocha. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kwenye Mwanahabari nenye na habari inayosema nyota Singida Big Stars wazidi kutimka kwa mkopo. Lakini Dube atoa goli lake kwa mashabiki wa Yanga. Lakini kwa Mkapa hatoki mtu. Ndio maana kamili alionyesha Simba Sport Club ndani ya Kibu Dennis Prosper. Na kwenye gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika Simba yaendelea rekodi kwa Mkapa hatoki mtu. Dube washukuru mashabiki Yanga. Mtibwa yaichapa Stand United goli 2-1. Na Mungu yabeba alama 3 kwa Ken Gold. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Majira kwenye michezo inaandika Kibu Dennis azua balaa zito kwa Mkapa. Lakini tukiachana na gazeti sasa tuangazie gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye linaandika ubaya ubwela, Simba yaua kafu, Kibu onyesha show. Lakini Yanga sasa inaanzia hapa. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari. Asanteni kwa usiku mwema na kwaherini, asubuhi njema.